Tukiwa bado na mfululizo wa mihadhara katika mji huu wa Burundi, katika jiji hili la Bujumbura, na hatimaye leo tupo katika eneo hili la Uarabuni katika msikiti huu Masjid Sunni. Maudhui ambayo nimependa kuiwasilisha kwenu, tabi'atul insani fil Quran. Sanaishu ma'a kitabillah, tutaishi na Qur'ani tukufu, na leo hii tutaishi na aya zinazozungumzia tabia za mwanadamu. Kwa hivyo anwani inasema tabia za mwanadamu ndani ya Qur'ani. Al-Quran alladhi qala al-Mawla azza wa jalla linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Qur'ani ndio kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemuhusia mtume wake Muhammad na kumwambia ya kuwa endelea kukumbatia na kushikamana na Qur'ani uliyoteremshiwa. Ukifanya hivyo hakika yako utakuwa ndani ya njia iliyonyoka. Akasema hakika ya Qur'ani ni ukumbusho kwako na kwa umma wako, na nyote mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya Qur'ani. Nahnu umma ayuha almuslim, rabbuna nurun, sisi ni umma ambao Mola wetu ni nuru, wa nabiyuna nurun, na mtume wetu ni nuru, wa kitabuna nurun, na kitabu chetu ni nuru, wa nur zaid nur zaid nur yusawi nur, au nur ala nur. Nuru jumlisha nuru jumlisha tena nuru sawa sawa ni nuru juu ya nuru. Fala yanbaghi lilmuslim an yaisha fi dhulumat, Muislam hapaswi akaishi katika giza ya upotovu. Allahu nuru samawati wal ard, Allah ni nuru. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, Muhammad ni nuru. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, na Qur'ani ni nuru. Kwa hivyo tutazungumzia tabia za mwanadamu ndani ya Qur'ani. Mwanadamu, ndugu yangu, katika viumbe wa Allah hakuna kiumbe aliyetukuzwa kama mwanadamu. Hatuna budi ya kumshukuru Allah sisi kuwa wanadamu, alafu kumshukuru sana tena kwa dhati kabisa kwa kile kitendo cha kutujalia kuwa umma wa Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra anasema, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu, tumemtukuza. Wahamalnahum fil barri wal bahr, na tumembeba mwanadamu kumsakhirishia, tumemfanyia wepesi mambo yake, anaweza kusafiri kwa njia kavu. Kama sisi tumetoka Dar es Salaam tumepita katika kona za ajabu kabisa, kona za Bugarama. Wakati tunapita tunasema ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim, ewe Allah tusalimishe katika kona hizi zenye mithali kama ya nyoka. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila warazaqnahum min at-tayyibat, na mwanadamu ndiye tumemruzuku kutokana na vyakula vingi vilivyokuwa vizuri. Wafaddalnahum, tukamfadhilisha, tukamfanya kuwa bora kabisa, mimman khalaqna tafdila, kuliko viumbe wote ambavyo tumewaumba. Katika suratu Tin anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, Hakika mwanadamu tumemuumba katika umbile iliyo zuri kabisa. Katika Suratul Infitar anasema ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbik ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Ewe mwanadamu, kipi kinachokulaghai wewe mpaka unamkufuru Mola wako aliyemtukufu? Alladhi khalaqaka, ambaye amekuumba, fasawaka, akakusawazisha katika umbile iliyo zuri, faadalaka, kisha akakuweka katika usawa ulio mzuri, fi ayi suratin ma shaa rakaba, kisha akakupa sura anayetaka yeye. Katika Suratul Kahfi anasema walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Iko aya nyingine inaendelea inasema mwanadamu anaahidi ya kuwa hatomshirikisha Mola wake ambaye amemuumba, kama ilivyokuja katika Suratul Kahfi katika aya zilizo maarufu kabisa kabisa. Ndugu Waislamu, niingie katika topic moja kwa moja nikiwa na Qur'ani tukufu. Moja ya tabia za mwanadamu, ahadu tabai'il insan, ni nature ya mwanadamu, hawezi kubadilika. Na tabia huwa haibadiliki. Kinachobadilisha tabia ni kaburi, alistijal. Tabia ya kwanza kabisa ya mwanadamu ambaye mimi ninaizungumza na weye unayenisikiliza, kuwa na pupa. Siku zote ana pupa, ana papara, ana haraka na mambo ya kheri. Hayo anayasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu. Katika Suratul Isra anasema wayad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khair wa kana al-insanu ajula. Wa kana al-insanu ajula, na amekuwa mwanadamu ni mwingi wa pupa. Katika Suratu Ad-Dahri Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna haulai yuhibbuna al-ajila wayadharuna waraahum yawman thaqila. Inna haulai, hakika hawa wanadamu, yuhibbuna al-ajila, wanapenda haraka haraka wao. Sisi Waswahili tunasema haraka haraka haina baraka. Katika Suratul Anbiya Allah anasema khuliqal insanu min ajal saurikum ayati fala tastajilun. Mwanadamu ameumbwa, hii ameumbiwa kuwa na papara. Allah anasema kamateni breki zote, nitakuonyesheni alama zangu moja moja, wala msiwe na haraka. Allah yupo. Alba'ratu tadullu ala albairi, ukiona kinyesi cha ngamia ujue ngamia yupo. Na ukimwona mwanadamu huyu Muhammad, huyu Hassan, huyu Nuruddin, huyu Ramadhani, huyu Amur, huyu Khalid, ujue kwamba yuko Mungu. Faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu wa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli ayatin lahu alamatun tadullu ala annahu wahidu. Nasema moja wanawachuoni, maajabu, ajabu ya maajabu, vipi Mungu anaasiwa na anakufuriwa wakati katika kila alama, kila ya kitu alichoumba ni alama tosha kabisa kwamba yeye yupo na ni mmoja. Tabia ya kwanza kabisa ya mwanadamu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, ndugu zangu, ni kuwa na pupa. Mshairi anasema La ta'jalanna falaysa arrizqu bil'ajali, arrizqu fi llawhi maktubun ma'a alajali, falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna, lakinahu khuliqa alinsanu min ajali. La ta'jalanna, usiwe na haraka, usiwe na pupa, usiwe na papara. Waweza ukaigeuza Kiswahili Kiarabu ukasema la tatapapar, usiwe na papara. Kwa nini? Falaisa rizqu bilajali, riziki haitoki kwa pupa. Arrizqu fi llawhi maktubun maa alajali, riziki yako umeshaandikiwa katika lauhul mahfudh, mbingu ya saba, pamoja na ahadi yako ya kuondoka duniani. Falau sabarna lakana rizqu yatlubuna, laiti mwanadamu angelikuwa ana subira sio wa papara, basi riziki ingekuja mpaka miguuni kwake, ingekutafuta badala ya wewe kuitafuta. Lakinahu khuliqa linsanu min ajali, lakini si ajabu, kwani mwanadamu ndivyo alivyoumbwa akiwa ni mwenye papara. Hii ni tabia ya kwanza ya mwanadamu, huwezi kuipinga wala mimi siwezi kuipinga. Tabia ya pili, aljadal alkathir, ubishi. Qur'an imethibitisha hilo katika Suratul Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakana al-insanu akthara shay'in jadala. Tena amethibitisha ndani ya aya mwanadamu ni mbishi kuliko wabishi wote. Ubishi wa wanadamu umepelekea Nuh alayhi salam alladhi makatha fi qaumihi alfa sanatin illa 50 aman. Nabiyullahi Nuh huwa awwalu ar-rusul, ni mtume wa kwanza kutumwa. Lakini cha kushangaza ndugu zangu, amekuja kufundisha 950 sana. Asha fi hadhihi dunya 950 sana, miaka 950. Walquranu yaqulu fama amana ma'ahu illa qalil, waliomfuata ni wachache sana. Yaqulu Abdullah ibn Abbas wa ghayruhu, Abdullah ibn Abbas na wengine katika ulama umma wanasema miaka 950 watu waliomwamini watu 80. Watu wangapi ndugu zangu? Miaka 950. Hata ukiwa mwalimu wa English ukafundisha miaka 5 utakuwa una wanafunzi 500,000 pengine. Miaka 5 tu una wanafunzi kibao. Tabia ya pili ya mwanadamu ni ubishi. Ama tabia ya tatu ya mwanadamu albukhl, ubakhili, uchoyo. Hakuna anayeongoza kwa uchoyo kama mwanadamu. Qur'ani imethibitisha katika suratu Al-Isra, Allah aliposema qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Waambie laiti ufunguo wa riziki mbingu ya saba, wizara ya riziki, zile funguo mngekuwa mnazimiliki nyinyi, basi mngewazuilia watu wengi, msingewapa riziki kwa ubakhili wenu, roho zenu zilizo mbaya kabisa. Wakana al-insanu qatura, na hakika ya mwanadamu ni mchoyo. Mwanadamu anapenda kheri kwa ajili ya nafsi yake tu. Katika suratu Al-Ma'arij Allah anasema innal insana khuliqa halu'a, mwanadamu ameumbwa akiwa mwenye kupapatika. Idha massahu sharru jazua, mwanadamu hataki matatizo, hataki tabu hata kidogo.
Akipatwa na mtihani kidogo wa Mungu, basi anaanza kubabaika, muoga, hofu, anachanganyikiwa. Wa idha massahu alkhairu manua, mambo yakiwa supa anazuia, hataki mtu mwingine apate zaidi ya yeye. Ndivyo mwanadamu alivyo. Anayemzungumzia mwanadamu katika aya hizi, ndugu zangu, ni yule aliyemuumba. Ndani ya Qur'an anasema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi hamjui yeye huyo aliyemuumba, yeye mwenyewe kamuumba kwa mikono yake, atashindwa kumjua? Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allahu a'lam, Allahu a'lamu bi'abdihi min al-ummi biwaladiha. Allah anamjua mja wake kuliko mama anavyomjua mtoto wake. Hii ni tabia ya tatu ya mwanadamu, kupenda uchoyo, ubakhili. Na moja ya wanawachuoni anamhimiza mwanadamu, anamwambia idha jadat ad-dunya alayka fajud biha ala an-nasi wa'lam annaha tataqallabu fala al-judu yufniha idha hiya aqbalat wala al-bukhlu yubqiha idha hiya tadhhabu. Idha jadat ad-dunya alayka, dunia ikikukalia sawa, mambo yako yakiwa mazuri, mambo yakiwa supa, basi wafanyie watu ihsani. Na elewa ya kuwa dunia ni duara, inabadilika. Wahindi wanapenda kusema dunia dorange. Quran nasema wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas yaum lak wa yaum alaik, siku ni yako ni siku ya mwingine. Ukipewa wewe ujue kuna wengine wamenyimwa. Kwa hiyo inazunguka, itafika siku moja kwao. Kwa hiyo ukiwa ni muhsin, mtu aliyekuwa mwema, unakumbuka watu, ujue siku na wewe mambo yakikaa vibaya watu hawatokutupa. Umar ibn Abdul Aziz alikufa akaacha watoto wa kike zaidi ya 9. Anaulizwa, unakufa Amirul Mu'minin, unamiliki pesa chungu mzima, unasema zitoke zote sadaka, watoto wako utawaachia nini? Anasema ihsani zangu kwa viumbe wa Allah ndiyo itakayowaokoa watoto wangu. Mimi nikifa lazima watoto wangu watakutana na mtu ambaye niliwahi kumsaidia, atasema huyu ni mtoto wa marehemu fulani, hatokubali apate taabu. Na waombeni wanangu muwe wenye ikhlasi na nyinyi mtendewe wema kama baba yenu nilivyotenda wema. Katika Suratul Qasas Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mambo yako yakiwa sawa na watu na wewe wafanyie ihsani. Katika aya iliyo maarufu aliposema pale wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard. Allah anasema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, tumia kila alichokupa Mwenyezi Mungu kwa kutafuta maisha bora ya akhira. Uhai tumeletwa duniani kwa ajili ya kuitafuta akhira. Anatuhimiza ya kuwa akhira tusiisahau, tuwekeze akhira asilimia 60 hadi 70, duniani tuwekeze asilimia 30 tu. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako duniani ukasema mimi ni mtu wa msikiti, mimi na tasbihi tu na kuwa namsabih Mungu, usitafuti riziki. Dunia pia usisahau. Lakini Allah qaddama al-akhirata 'ani ad-dunya fi hadhihi al-ayati al-karima, ametanguliza akhira kwanza, akasema tafuteni akhira, alafu akasema msije mkaitafuta akhira asilimia 100 mkasahau dunia. ولذلك ثبت عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال في الحديث الصحيح الصريح: وإذا رأيت زخارف الدنيا فقل اللهم إن العيش عيش الآخرة.
Mtume anasema ukiona dunia namna inavyopendeza na imepambika, basi isikubabaishe, sema ewe Allah, hakika maisha bora ni akhira. Kwa hivyo wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, na wewe fanyia watu wema kama Allah alivyokutendea wema, wafanyie ihsani kama Allah alivyokufanyia ihsani. Ama tabia ya nne ya mwanadamu, ndugu yangu Muislam, hubbuhu lkathir lidhukuri wa bughdhuhu lkathiri lilinath, kupenda sana watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Nani anaweza akanyanyuka katika msikiti huu Masjidu Sunni akasema mimi peke yangu napenda Mungu anipe wa kike watupu tu? Tunasema kidume bwana, dume. Dume mwingine anakuwa hashash, mabangi. Angalia, omba mtoto wa kheri, sio mtoto wa kiume tu. Mtume Muhammad alikuwa anaongoza kwa watoto wa kike, mnajua hilo Waislamu eh? Alikuwa na watoto 7, thalathatu dhukur wa arba'atu inath, watatu walikuwa wanaume na wanne walikuwa wanawake. Tena wanaume wamekufa wakiwa wachanga, wamebaki wa kike, anaishi nao raha mustarehe kabisa na watoto wake wa kike. Dunia ya sasa inabadilika, waulizeni wazazi wetu wenye watoto. Sasa hivi inafika sehemu huenda mtoto wa kike akamfaa mtoto nani baba wazazi wake kuliko mtoto wa kiume. Tunaona jamani, dunia hii ni shule, dunia madrasa. Tunaona watu wenye watoto wa kike wanaolewa, mara moja yuko Dubai, mwingine yuko Saudia, mwingine yuko London, mwingine yuko Canada, jinsi wanavyokumbuka wazazi wao. Nenda wa kiume huko, akizama amezama moja kwa moja. Qur'ani inanukuu sasa, mimi na wewe. Sikiliza vizuri wewe Abu Abdillah, sikiliza vizuri wewe Abu Mukhtar. Qur'ani inasemaje kuhusiana tabia hii ambayo mimi ninayo na wewe unayo? Qur'an inasema katika suratu Zukhruf, wa idha bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathala dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, na ikiwa mmoja wao atapewa bishara, bimaana kwa mtoto wa kike, basi sura yake inageuka inakuwa ya huzuni, sura inakuwa nyeusi, sura inajaa masikitiko ya hali ya juu. Kwa sababu gani? Kapata mtoto wa kike. Katika suratu An-Nahl anasema, hii ndo mbaya zaidi, sikiliza vizuri. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab saa ma yahkumun. Na ikiwa atabashiriwa mmoja wao kwa mtoto wa kike, uso wake hubadilika, huwa nyeusi kupita kiasi, na uso unajaa masikitiko ya hali ya juu. Yatawara min alqaumi, inafika sehemu anawakwepa wanaume wenzake, eti anaona aibu kwa kupata mtoto wa kike. Anajiuliza maswali mengi sana, anasema ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, nikanaye tu huyu mtoto nilee au nikamfukie akiwa hai. Walidhalika antum ta'lamuna jayidan anna al-araba qabla Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kanu yaqtuluna albanat, walikuwa wakiua watoto wao wa kike. Ndio maana aya ikateremka inasema, wa idha almau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, na watoto wa kike waliouawa pasina hatia wataulizwa siku ya Kiyama, mmeuawa kwa ajili gani? Yaqulu ahadu ulamaina alajilla, mmoja ya wanawachuoni anasema In razaqaka Allahu bintan qabla waladin fa'lam anna albarakata fil banat. Allah akikupa mtoto wa kike, firstborn wako akiwa wa kike, elewa ya kuwa baraka za Allah zinamiminika kwako. Falamma suila wa kaifa dhalika, alipoulizwa una ushahidi gani juu ya hilo ya kuwa mtoto wa kike ni kuanza kwa mtoto wa kike ni kheri na baraka, ushahidi alitoa mwingi. Ushahidi wa kwanza anasema mtoto wa kwanza wa Mtume Muhammad alikuwa ni nani? Wa kike. Masheikh, alikuwa ni nani? Zainab. Akatoa ya pili akasema alquranu qaddama albinta ala alwalad, Qurani imetanguliza mtoto wa kike kuliko mtoto wa kiume katika suratu anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Ufalme wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yahabu liman yashau inathan, atampa amtakaye mtoto wa kike. Wa yahabu liman yashau adhukur, na atampa amtakaye mtoto wa kiume. Katika aya hii katanguliza wa kike au wa kiume? Aya inasemaje jamani? Hebu semeni kwa Kiswahili. Atampa amtakaye mtoto wa malizia, mtoto wa kike. Kwa hiyo akasema dusturu alquran idha qaddama shay'an ala al-akhari yadullu ala anna al-awwal afdal. Hadha istinbatan li ahadi ulamaina al-ajilla, kwamba Qur'an ina tabia ikitanguliza kitu kabla ya kitu, kilichotangulizwa ni bora kuliko cha pili. Akachukua tena istinbat katika suratul Fathi, Allah aliposema muhalliqina ru'usakum wa muqassirina, katika ibada ya haji ametupa option mbili: nyoeni upara vichwa vyenu au mupunguze. Kati ya kunyoa na kupunguza, ipi bora katika ibada ya hija? Ala ta'lamuna anna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallama daa lilmuhalliqina thalathan faqala allahumma ighfir lilmuhalliqin. Ewe Allah, ndani ya ibada hii ya hija wote walionyoa upara wasamehe makosa yao. Mara tatu kasema. Waliopunguza wale wakasema ya Rab, ya Rasulullah, walilmuqassirin, na wale waliopunguza tuombee. Akarudia tena, ewe Allah wasameh makosa yao walionyoa upara. Wakasema Mtume, basi na sisi. Akarudia mara tatu. Mara ya nne akasema na wasamehe waliopunguza. Fadalla ala anna alhalqa afdalu mina alqasr, kwamba kunyoa ni bora kuliko kupunguza. Kwa hiyo kwa kuwa kunyoa ndio kumetangulizwa na ndio iliyosisitizwa ikawa bora, katika sura nyingine, Sura Shura, Qur'ani inasema kwamba mtoto wa kike ukipewa ni bora zaidi, na ndio maana fil hadithi sahihi, idha razaqa Allahu abdahu thalathan au thintaini min albanati farabbahum tarbiya sahiha islamiyya illa dakhala aljanna au kama jaa, kwamba Allah akikupa watoto wa kike watatu ukawalea katika maadili mazuri ya Kiislamu, wanajisitiri, wastaarabu, wanajua kukaa mpaka ukawaozesha kwa waume zao, wallahi wale watoto watakuwa ni kinga kwako wewe na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Sahaba akasema, wewe Mtume, mimi na watoto wawili, sasa wewe umesema watatu, sikujaliwa wa kike wengi ni wawili. Akasema hata wawili ukiwalea hawakutoka katika mstari mpaka ukawakabidhi kwa waume zao, huko wakiharibika shauri lao haikuhusu tena wewe, wametoka katika dhima yako. Akaja mwingine akasema hata mtoto mmoja wa Mtume, akasema hata mtoto mmoja. Walidhalika haka ahadu ulamaina, mmoja wa wanawachuoni amehadithia anna rajulan tazawaja bimraa, alimuoa mwanamke, kullama anjabat lahu anjabat bintan, kila akizaa anazaa mtoto wa kike. Sikiliza vizuri, inawezekana weye unayenisikiliza ukawa ni mojawapo. Wa kwanza mtoto wa kike, wa pili mtoto wa kike, wa tatu mtoto wa kike. Akawa mama hapumziki, kila baada ya muda mfupi anapachika, anataka mtoto wa kiume.
Kila anapompa ujauzito mke wake anahisi kwamba hii itakuwa sawa wa kiume huyu. Wa kwanza wa kike, atakuwa wa pili wa kiume. Utafikiri Mungu mjomba wake anapanga naye, wa kwanza wa kiume, wa kike. Kuja wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, hata wasala adadu albanati tis'an, mpaka wa kike umefikia kuwa 10. Akasema ta huyu simpi tena ujauzito huyu, hata wa 10 atakuwa wa kike. Akatamani kuoa mke mwingine kwa sababu anasema huyu uzazi wake ni wa kike tu. Kuna wanaume tunachukia wake zetu kisa anatuzalia watoto wa kike. Sawa jamani, wazee wangu, mimi naamini sana mawazo yenu yapo au hayapo hayo? Sasa angalia, kuna watu wanatafuta watoto kwa udi na uvumba. Wallahi kuna watu wanasema kabisa, Mungu anipe hata mtoto mmoja tu basi, sitaki mwingine. Anakaa miaka 10 hapati mtoto, anahangaika mahospitali, madawa kienyeji, anaambiwa huna tatizo. Anakwambia hata kwa operation niko tayari nipate mtoto. Wewe huoni thamani ya kile ulichopewa? Fatazawaja bimraa akhar, akaenda akaoa mke mwingine. Yabhathu an madha? Anil walad, anatafuta mtoto wa kiume. Angalia mitihani ya Allah. Falamma anjabat lahu azawja athaniya anjabat dhakara, mke wa pili tu anashika ujauzito wa kwanza kazaa mtoto wa kiume. Angalia tabia za wanaume mbaya kabisa. Nini alichofanya? Fahajara umma albanat, kamuhama yule mwanamke aliyomzalia watoto 9 wa kike. Kamba huyu feki, spare ya Kichina huyu. Sasa bahati mbaya mwanamke aliyomoa anakaa mtaa ule ule, huu mtaa unaitwaje? Warabuni. Yuko Warabuni hapa hapa. Pengine mke wake wa kwanza yuko nyumba ya kwanza, wa pili yuko mwisho wa mtaa, mtaa mmoja. Utakwepa vipi kila siku unamkwepa huyu na kwenda kwa yule? Mkewe akapata habari, bwana huyu bwana amekukimbia, akapata jiko lingine mtaa huu tena kamoa binti wa fulani. Na hivyo kashamzalia mtoto wa kiume, muda wote hata kazi hafanyi, mtoto kamfanya kama kidole anacheza naye tu. Angalia mitihani ya Allah. Fadhata yaumin, moja ya masiku yule mama raat zawjaha wa huwa yamurru ala babiha, amemchungulia dirishani, anapita jamani, hata kuangalia watoto 9 wale wa kike hataki tena. Anapita njiani, anakwenda kwa yule mama Hamza, alimuita Hamza mtoto wake wa kiume, Hamza Saifullah, ami yake mtume, kidume huyu, ndio maneno yao. Huenda mwanamke akawa kidume kuliko dume mwenyewe, hawajui wanaume hilo. Sasa mwanamke alipomwona akasema, mali abi Hamza la yatina wayadkhulu albaba wayadkhulu albayta alladhi yalina ghadbanun alla nalida albanina wallahi ma hadha biaibin fina ma nahnu illa kazar'in nanbutu ma qad wudi'a fina. Allahu akbar. Sikiliza vizuri ndugu yangu, mama ametoa mashairi mazito sana. Kila baba mwenye kuchukia watoto wa kike, fanyia kazi haya. Wallahi ukiyafanyia kazi utashukuru neema za Allah zote. Anasema mali abi Hamza la yatina. Anamtolea mashairi dirishani, baba Hamza anapita, yani anampiga madongo. Ana nini baba Hamza hataki tena kuja katika nyumba yetu? Kibaya zaidi, wayadkhulu albayta alladhi yalina, anaingia hivi hivi tunamwona nyumba ya pili siku zote, nyumba hii tena haitaki. Ghadbanun alla nalida albanina, baba Hamza amenikasirikia mimi, eti aibu yangu mimi sizai mtoto wa kiume. Wallahi ma nahnu illa kazar'in, wallahi sisi wanawake ni sawa na shamba tu, tunaotesha kile kile kinachopandwa, sio kosa letu sisi. Ukipanda maharage utavuna mpunga, ukipanda ndizi utavuna nanasi. Kwa hiyo kosa sio langu mimi bwana, kosa lako wewe ulioweka hiyo mbegu, mbegu yako ndo hiyo hiyo, sio mimi. Hatukuwa sisi wanawake isipokuwa ni mashamba tu, tunaotesha kile kile kilichopandwa.
Jamani, maneno mazuri sio maneno mazuri? Alilia kama mtoto Baba Hamza, alijirudi akawa anaishi na wake zake wote wawili. Kwa hivyo tabia ya nne ya mwanadamu, kama alivyosema aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu ni mtu wa kupenda sana watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Katika suratu Ali Imran Allah anasema zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Tabia nyingine ya mwanadamu, wamepambiwa wanadamu matamanio ya kupenda wanawake, si wanawake tu, walbanina, na watoto wa kiume, walqanatir almuqantara min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati dunya. Amepambiwa mwanadamu matamanio ya kupenda wanawake na watoto wa kiume, mali, fedha, dhahabu, wanyama, mashamba, vyote akaviponda, akasema dhalika mata'u lhayati dunya, yote haya starehe yenye kudanganya dunia tu. Katika Suratul Kahfi anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya kidunia tu. Wayaqulu ash-sha'ir tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu wasari' fil khairati fi man yusari'u fama almalu wal ahluna illa wadai'u wala budda min yawmin an turadda alwadai'u. Kithirisha kufanya mema na kheri, kuwa pamoja, shindana na wenye kupenda kheri. Hakika yako ni msafiri na haijulikani safari yako ni lini. Elewa ya kuwa mali na watoto ni amana, iko siku itarudi kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tabia ya tano ya mwanadamu, ndugu yangu, mwanadamu ni mwingi wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Zimekuja aya kwa mfululizo kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kana al-insanu kafura, hakadha bisighatin mubalagha, na hakika ya mwanadamu ni mwingi kweli kweli wa kukufuru. Akasema faaba aktharu nnasi illa kufura, wamekataa wengi wanadamu, walichochagua ni kukufuru tu. Akasema tena innal insana lakafur, hakika ya mwanadamu ni mwenye kukufuru. Akasema tena innahu la yausun kafur, hakika ya mwanadamu mwepesi wa kukata tamaa ni mwepesi wa kukufuru. Katika Suratu Shura ndo akaja akamaliza akasema fa innal insana kafur, hakika ya mwanadamu ni mwingi wa kukufuru. Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha fabi'sal qarar. Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra, hivi huwaoni wale ambao neema za Mwenyezi Mungu wamezibadilisha kuwa kukufuru? Walidhalika, ukiwa na neema angalia mpaka ikutoke ndo utajua kuwa ulikuwa una neema. Yaqulu shair idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am, ukiwa katika neema ichunge kweli kweli, hakika ya maasi huondoa neema. Wadawim alaiha bishukri lilahi fa innal